Kana ni mtu mwenye mawazo sana, au kwa sababu ni hali ambayo nilikuwa nayo.
Usiseme hivyo mke wangu, nawaza tu mambo ya kazi, nawaza tu hali yangu ambayo ya kibiashara ilivyo sasa hivi, wala sio hali yako hiyo.
Shukuru mume wangu, unayo sehemu ya kulala. Kuna wengine wanapata shida wanalala hadi mtaroni. Lakini mume wangu, kuna wengine wanakosa hata chakula. Kubaliana tu na hali hii uliokuwa nayo, ni kawaida tu mume wangu, kawaida.
Mke wangu, pole kwa hali unayoipitia. Najua mwanamke kublidi siku zote hizo, sasa ni miezi 6 mfululizo, inakuweka katika wakati mgumu sana.
Sawa mume wangu, lakini naomba tu upande kitandani tulale hata kidogo basi.
Sawa, nakuja.
Kweli?
Yeah.
Kijana, wazee wamekupokea. Nimejaribu kuongea nao na wamekubaliana na ombi lako la wewe kuwa tajiri, ila sio kwa mchezo mchezo. Kuna masharti ya kufata ili uweze kuwa tajiri. Lazima ukubali mke wako kutomuingilia milele, na sio kumuingilia tu. Wazee wanaamua kumpa mke wako blidi isiyoisha. Upo tayari?
Niko tayari.
Upo tayari?
Ndio.
Basi kama upo tayari, itakamilika sadaka hii kwa kunuia maneno ambayo mimi nitakutajia. Sema na hapa katikati ya mto Yordani kwamba masharti mlionipa wazee nitayafanyia kazi na nitayatekeleza.
Na hapa katikati ya mto Yordani, masharti mlionipa wazee nitayafanyia kazi na nitayatekeleza.
Asanteni.
Asanteni.
Nimeipenda hiyo. Unaweza ukanyanyuka kijana. Wazee wamekubali ombi lako. Unaweza ukaenda kijana. Mimi niache niendelee kuongea nao zaidi ili wakupe utajiri mnono zaidi.
Kwa nini?
Baharia, njoo ndugu yangu. Niambie.
Nimekuwa mnyama kuliko hata wanyama wa porini. Sistahili kuitwa binadamu wa kawaida. Mke wangu.
Abe mume wangu.
Vipi, unaendeleaje?
Mume wangu, yaani bado tumbo kadri muda unazidi kwenda linazidi kuuma.
Pole.
Nitapoa. Lakini mume wangu, mbona hii hali kwangu inazidi kuwa mbaya? Maana kama ni hospitali kote tumezunguka mume wangu, lakini wananiambia mimi siumwi, au mume wangu mimi nimelogwa. Mume wangu naumia. Mume wangu basi twende hata kwa mganga, mimi nitaenda kweli.
Mke wangu, imani yangu hainiruhusu kuamini uchawi wala kuamini waganga, ila mimi ninachoamini hiki ni kipindi cha mpito tu, kitapita kama vipindi vingine, kama ilivyo masika, ilivyo kiangazi, vivyo hivyo tatizo lako ndivyo ninavyoliona, litapita tu. Kuwa mvumilivu. Utakapoamini waganga, hiyo ni shiriki, hata Mungu hapendi.
Sawa mume wangu, lakini mimi hali nimeshindwa kuikubali, yaani siwezi. Mume wangu, hata kama bidii gani muda wote, miezi 6 mpaka sasa hivi bado. Mume wangu mimi naumia, nimechoka. Nimechoka, hali siwezi kuikubali kwa kweli.
Mbona mimi na mke wangu tuliishi kwa furaha kabisa eh? Yaani ninaposema hali ni ngumu, ni hali ngumu kweli kweli. Imefikia wakati hata kupata hela tu ya kula ni mtihani. Naondoka hapa nyumbani sijaacha chochote. Roho yangu inaniuma kuona mimi baba wa familia ambaye nina majukumu ya kusababisha familia yangu ile, naondoka naenda kupambana, sijaacha chochote mezani. Angalikuwa mimi ndo mlinzi wa familia. Najisikia vibaya mke wangu.
Usijali mume wangu, haya ndiyo maisha, kuna kupata na kukosa. Cha msingi mume wangu, kikubwa tumuombe Mungu. Najua ipo siku atatupatia riziki yetu. Mungu wetu huwa halali wala hasinzii. Mungu wetu sikio lake si zito wala asiweze kusikia. Yeye huwa anajibu kwa wakati. Nakupenda sana mume wangu. Mimi nitazidi kukuvumilia kwa hali yoyote. Sawa mume wangu.
Ah, tamaa ya pesa jamani. Ah.
Unajua mwanangu, jamaa alikuwa ananiambia kwamba anataka naye pia nitafutie kichwa. We kichwa. Vipi tena rafiki yangu?
Vipi, mmemaliza na jamaa?
Jamaa tumemalizana na mbona upo katika hiyo hali rafiki yangu?
Hapana, mambo ya kidunia tena ndugu yangu.
Kichwa.
Mganga, mimi kiukweli maji yamenifika shingoni. Ni kweli mimi ndo niliuhitaji utajiri, lakini hali inayomkuta mke wangu imenifanya nishindwe kuvumilia. Mke wangu anaonyesha mapenzi ya dhati. Mke wangu anaivumilia hali yangu yote nilionayo ya maisha magumu, wala hata hajaonyesha dalili za kuweza kuniacha katika hali ngumu. Lakini haya mateso ambayo nimempa kwa sababu ya tamaa za kifedha, Nimeshindwa kuyavumilia, yananiumiza. Yule naye ni binadamu, anahitaji aishi katika upendo na haki, aishi katika hali ya amani. Mganga, kuanzia sasa hivi sihitaji utajiri tena. Naomba mke wangu arudi katika hali yake ya kawaida.
Kijana, masharti yanakuwa magumu kwa sababu mnakuja mnaomba utajiri, hali ya kuwa kazi mnazozifanya hata ukimweleza mtu kwamba umepata utajiri inakuwa inatatanisha. Imagine unauza miogo alafu unakuja hapa unataka kuomba utajiri. Ndio maana unakuta mimi nikiongea na wazee wananipa masharti magumu. Sasa kubadilisha huo masharti ya mke wako sijui kublidi inawezekana, ila kuna njia mbili za kukwepa huo mtego. Aidha wewe ufe au tumtoe mama yako kafara.